Achana na kushughulika na maadui zako kwa njia ya kimwili, kwa sababu adui halisi wako yuko rohoni. Hao unawaona kwa namna ya kimwili, hawa watu ni puppets tu ambao adui anawatumia. Isipokuwa umeshughulika na yule adui wa rohoni, utaendelea kupitia vitu vya namna hivyo kila siku. Utaendelea kukutana na hali za namna hiyo kila siku, kwa sababu ni lazima umshinde yule wa rohoni. Ukiona mtu anakufanyia ubaya, mtu anakufanyia jambo fulani au vitu fulani vya kupinga vinatokea, ni kwa sababu yuko adui asiyeonekana, ziko roho fulani zinataka kukuzuia wewe. Kwa hiyo ukishughulika na watu kwa namna ya kimwili, ukalipiza, ukafanya ubaya, ukawatendea ubaya, unakuwa haujafuzu kuendelea kiwango kingine, na Mungu aonaye anakuona, na kwa sababu umefanya kwa namna ya kimwili utashindwa kwenda juu zaidi. Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Ni lazima umshinde adui wa rohoni, ni lazima uzishinde hizo nguvu za giza ili uweze kuendelea mbele. Usiwaze kwa ajili ya huyo anayeonyesha chuki kwako, usiwaze kwa ajili ya huyo anayeonyesha upinzani kwako. Wafurahie watu wote. Biblia inasema kuweni na amani na watu wote. Kwa hiyo wafurahie watu wote, ishi nao vizuri, ila shughulika na adui wa rohoni ambaye ni shetani. Ukimshinda huyo, hata adui zako watarudi kukuomba msamaha, kwa sababu sio wao, ni shetani alikuwa anawatumia. Shalom.